Naam, uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kukaribishe katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari hapa TRC. Leo tumekuwa na ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini pamoja na management ya mamlaka hiyo, lakini pia imeambatana na wenyeji wake, ambapo walikuwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRC ndugu Ali Karavina pamoja na baadhi ya management ya shirika. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRC ameeleza hasa kwa undani lengo la ziara hii.
Julai tunatakiwa tutekeleze amri iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya kutoa huduma kufika Dodoma. Mheshimiwa Rais katuwekea mbali, katupa muda wa kutosha hapa katikati ili tuweze kufanya yanayotakiwa kufanyika na kumaliza. Kwa hiyo tulikutana na wenzetu ili tuweze kutengeneza timeline kama kudraw timeline yenyewe ya namna gani kuanzia sasa mpaka kufika mwezi Mei yale yote yalikuwa bado hayajafanyika basi yawe yamefanyika, tuwe tayari kutoa huduma wakati wote kuanzia mwezi Juni. Na ndio tulichokuwa tunafanya. Kwa sasa hivi tumemaliza hicho, tumefika mahala pazuri, tumewaachia wataalamu wetu. Sasa wao watakutana na kufanya hiyo kazi kwa kutumia deadline hizo tulizowapa.
Lengo lilotufanya kuja kuwatembelea ndugu zetu, sisi ni wasimamizi, wao ni watu wa huduma. Na kitu ambacho watu wengi hawaelewi ni kwamba LATRA ina majukumu makubwa katika usafiri wa reli kuliko ambavyo tuna majukumu makubwa katika usafiri wa barabarani. So barabarani sisi tunasimamia tu huduma na watu wa huduma wenyewe, lakini katika masuala ya reli tunasimamia huduma zenyewe, tunasimamia watu wa huduma ikiwemo yenyewe TRC, lakini pia tunasimamia muundombinu wenyewe wa huduma za reli kwa maana ya njia hii ya reli. Kwa hivyo tukafika pale leo tukasalimia ndugu zetu vizuri. Kwanza tukataka kujuana, jambo la kwanza tupeleka pale kwa sababu bodi yetu sisi ni mpya na wao bodi yao ni mpya. Kwa hivyo kujuana ni kitu muhimu sana. Lakini pili, tulitaka kujua zaidi utayari wao na wamefikia wapi ki mambo ya kitaalamu zaidi, lakini pia katika mambo haya ya kisheria na masuala mengine mbalimbali kuhusiana na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba itapofika Julai kweli sisi tutakuwa tunaweza kutoa huduma, sisi wasimamizi na wao watu wa huduma.
Lakini pia wananchi wamekuwa na kiu ya kusikia basi kuhusu nauli za treni hizi zitakuwaje, kiwango chake na namna ya ulipaji. Mkurugenzi wa LATRA Bwana Habibu Suluo anaeleza mchakato wa nauli ulipofikia mpaka sasa.
Kwa hiyo tumeridhika na maandalizi ambayo imefikia. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kukamilisha zoezi la kupanga nauli, na kama ilivyokuwa imeelekezwa na Mheshimiwa Rais kwamba jambo hili lifika Julai litakuwa linatakiwa kuanza. Sisi huku mbali, sisi nauli sio jambo kubwa. Tumeshasikiliza Watanzania, wananchi wameshasikilizwa na tumewaambia sasa. Sisi tumekuja tukayaona, lakini na wananchi wayaone. Tutafute namna ambayo haya mabehewa yatawekwa, kama ni pale Pugu, pale wapi Dar es Salaam pale karibu na stesheni, yapelekwe pale, watu waingie. Kuna hilo daraja la uchumi lionekane na daraja la biashara lionekane. Siku LATRA tunatangaza nauli za SGR, kila mtu anaelewa ikoje hiyo SGR ikoje, daraja la uchumi likoje, sio tena kwenye. Lakini pia ni kitu ambacho mimi niipongeze sana TRC management kwa ujumla. Huu uwekezaji ni mkubwa sana katika nchi yetu. TRC wamesimamia mradi mkubwa mno, kuanzia mkurugenzi mkuu Kadogosa, mpongeze sana, tufikishie salamu za kumpongeza sana pamoja na management nzima. Lakini kikubwa tuipongeze serikali yetu, hasa serikali ya awamu ya sita ambayo sasa inasimamia kuhakikisha jambo hili linakamilika. Haya matokeo kwa kweli ni uwekezaji wa kipekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, naweza kusema.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa agizo la kuhakikisha kwamba shughuli za uendeshaji zinaanza hadi kufikia Julai mwaka huu 2024. Kaimu mkurugenzi ndugu Senzige Kisenge ameeleza namna gani shirika limejiandaa kabla hata ya ujio wa ziara hii.
Ninachoweza kusema ni kwamba maandalizi yanaendelea vizuri. Kama nilivyosema mwanzoni, nikasema kwamba mambo mengi ya technical yamekamilika au yanaendelea kukamilika kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tuko katika testing and commission, kwa maana ya kwamba kufanya hii treni ya mwendo kasi sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika kufanyika kabla hujaanza kutoa service haya kwa sababu ya kulinda usalama.
Hii ni ya kilomita 160. Kwa hiyo ni lazima tufanye majaribio mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika hatua ya kufanya majaribio, majaribio ya njia yenyewe na majaribio ya vichwa. Na tunafikiri kwamba kwa hiyo target ambayo tumepewa, tuko na imani kwamba kwa mpango ambao tumejiwekea kwa msaada wa regulator wetu, kwa sababu tutafikia. Kwa sababu regulator ni muhimu. Sisi tukishafanya test tukimaliza, tunashirikiana nao, wanakuja kucertify. Sababu hatuwezi kuanzisha service bila certification ya regulator. Kwa hiyo ninachoweza kuambia ni kwamba maandalizi yako vizuri na yanakwenda vizuri.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umeweza kufahamu yote yaliyojiri kutokea hapa stesheni ya Pugu jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami Sami Omari na mpiga picha yangu alikuwa ni Ivan Mateni. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.